Wangu sitapungukiwa kitu katika majani mabichi, kwa maana Mungu wangu amekuwa karibu nami, sijapata Mwokozi kama huyu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu katika majani mabichi, kwa maana Mungu wangu amekuwa karibu nami, sijapata Mungu kama huyu. Uniguse, unishike, univute niwe nawe, kwa sababu ninataka Mungu mguso wako. Uniguse, unishike, univute niwe nawe, kwa sababu ninataka Mungu we mguso wako tu. Kwa maana nikiwa nawe sitapungukiwa kitu chochote, nami ninahitaji ewe Mungu mguso wako. Uniguse, unishike, univute niwe nawe, kwa sababu ninataka Mungu we mguso wako tu. Niguse Baba, niguse, niguse mimi moyoni mwangu, nakuhitaji Mungu wangu. Uniguse, unishike, univute niwe nawe, kwa sababu ninataka Mungu mguso wako. Uniguse, unishike, univute niwe nawe, kwa sababu ninataka Mungu we mguso wako tu. Kwa maana nikiwa nawe sitapungukiwa kitu chochote, nami ninahitaji ewe Mungu mguso wako. Uniguse, unishike, univute niwe nawe, kwa sababu ninataka Mungu we mguso wako, mguso wako tu.
Yesu Kristo kwa watu wote unaanza na wewe, na huu ndio wito wenye baraka. Hakika utabarikiwa. Haleluya. Yeah. Usikate tamaa, kimbilia miguuni pake Yehova, Yehova Shama, Yehova Nisi, yeah. Songa mbele.
Ilibidi ndio aanze tumpambe. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, karibu tena mtazamaji wetu katika muendelezo wa mikutano hii ya Wito wenye Baraka. Na leo ni siku ya pili tangu tulivyoanza kipindi chetu cha kukifunua kitabu kile cha Ufunuo. Na somo la leo litakuwa ni muendelezo wa somo la Ufunuo wa Yesu Kristo sehemu ya pili.
Naam, ni kipindi cha pili ukiwa ni mwendelezo wa matangazo haya ya mkutano wa Injili. Nikutambulishe tu waliotoka kutuhudumia kwa nyimbo hivi punde tu. Wa kwanza anaitwa Tumwalise Chikwanda na wa pili ambaye ametupa wimbo hapa anaitwa Yenis Chikwanda. Tunaposema kwamba Gilgal inalea talanta za vijana wetu tunamaanisha na bila shaka umeweza kujionea kile ambacho mabinti zetu wameweza kukionesha hapa. Hii inaonesha wazi kwamba namna gani ambavyo Gilgal inawajali vijana wetu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ile ambayo iko bora, lakini vile vile kulea talanta za vijana wetu. Hujambo na karibu. Sasa hivi tukiwa tayari kabisa kukuletea matangazo haya, ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuwa pamoja mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Mimi naitwa Dickson. Basi kwa wakati huu mtazamaji, nikukaribishe uweze kuwa na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo, na kukumbusha una nafasi ya kushiriki matangazo haya kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaenda huko ukasubscribe, comment, acha ujumbe wako hapo na sisi tutakuja hapa kukusomea kama ambavyo umeweza kushiriki na sisi. Tunayo nambari ya simu pia Makrina, sio?
Ndio.
Naam.
Nambari ya simu ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako ni 0628 55 50 97.
Naam.
Lakini pia unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Gilgal Mission TV.
Asante. Na somo la leo?
Somo la leo ni Ufunuo wa Yesu Kristo sehemu ya pili. Lakini pia nimalizie na atakayetoa ombi siku ya leo. Si mwingine ni Lucy Chikwanda.
Mama yetu Lucy Chikwanda ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mwinjilisti Andrew Chikwanda yuko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho amekuandalia. Makofi kwake wakati akija hapa kwa ajili ya kutuletea ombi. Mama yetu Lucy Chikwanda huyu hapa. Asante sana na mtazamaji, karibu. Sisi tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuja kusomea ujumbe wako. Tunamwacha Lucy Chikwanda aweze kutufungulia mkutano kwa maombi. Baada ya hapo wimbo wa mkutano utafuata. Karibu.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tazama Bwana, tunakuja mbele zako jinsi tulivyo, tukiwa wenye dhambi, wadhaifu, watu tusiostahili machoni pako.
Kundi hili lote kubwa, wasikilizaji wote, tunaomba Baba uweze kutusamehe na kututakasa kwa damu yako. Tunaporejea mbele zako Bwana, tunapokulilia Mungu wetu ili uweze kututakasa, tunapokuomba ili uingie ukae katika mioyo yetu, sikia huko mbinguni ukatujaze sawasawa na mapenzi yako. Angalia watoto hawa, wanafunzi wote tunawaweka mikononi mwako, wakakue katika kimo na hekima, wakazidi kukupendeza Mungu wa mbinguni. Tazama Bwana, tunakabidhi mtumishi wako mikononi mwako, ili anaposimama kunena neno lako Bwana ukamnyoshee mkono wako wenye nguvu na baraka, ili hatimaye akanene yaliyotoka kwako, na sisi waja wako Bwana tukayasikie, na hatimaye tukaweze kubadilika na kukufuata Mungu wetu. Asante Baba kwa mkutano hii ambayo inaendelea mahali hapa. Asante kwa wasikilizaji wote, tunawakabidhi mikononi mwako. Walio wagonjwa wakapate kupona kwa jina la Yesu, na wale wenye shida Baba ukaweze kuwasaidia. Wanaotaabika na dhambi katika dunia hii Yesu kawafungue. Tunawaweka mikononi mwako Watanzania wote na hata wasikilizaji wote ulimwenguni kote. Bwana ukawabariki na ukawatie nguvu, ili wanapokulilia Yesu, pokea sala na maombi yao. Tunajiweka miguuni pako, wasaidie pia wote wanaokuhitaji Bwana. Ni katika damu ya mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni tena kwa mara nyingine tunapoendelea kujifunza kitabu kilichoshehena mibaraka mikubwa kwa ulimwengu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na kualika pale Kigoma, na kualika pale Sumbawanga, na waalika wapendwa watazamaji wangu kule Tanga, Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, Lindi, karibuni sana tujifunze kitabu cha pekee, kitabu cha pekee cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho Mungu kwa upendo wake wa ajabu amempatia mwanadamu. Siri alizokuwa nazo Mungu kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya uzima wako wa milele, ameutoa wazi upendo wa ajabu. Mungu ametupa kitabu hiki ni kwa sababu anatupenda. Aliupenda ulimwengu, ndiyo maana akamtoa Yesu Kristo mwanaye, ili kila mtu amwaminie asipotee. Injili hii ya milele ambayo wanadamu watakapoisikia itawafanya waurithi uzima wa milele. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Tunaingia katika somo Ufunuo wa Yesu sehemu ya pili. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, tuliangalia kwa nini Mungu ametupa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ni kwa sababu anatupenda sana. Alituumba kwa mfano wake, kwa sura yake, na ndiyo maana akatukabidhi dunia hii tuitawale. Bahati mbaya, shetani tapeli alikuja kutulaghai, na hatimaye tukauza dunia yetu hii ambayo Mungu ametupatia. Lakini kwa sababu ya wema wake Mungu, kwa sababu ya upendo wake Mungu, alipoona kwamba mwanadamu amedanganywa, Mungu akatafuta njia nyingine ya kumwokoa mwanadamu. Na kupitia Yesu Kristo wanadamu wanapata kuokolewa. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, shetani amemchafua Mungu wetu aliyetuumba. Amemweleza vibaya, na wakati mwingine ametumia hata sisi viongozi wa kanisa ili wanadamu wamwelewe Mungu isivyo. Na watu wengi wamefika mahala wanakata tamaa, hawaendi kusali kwa sababu wanamwelewa Mungu isivyo, kwamba Mungu ni katili, Mungu si mtu mwema. Watu wanafikiria hivyo. Watu wenye busara wamefikia mahali hapo. Ni kwa sababu waelezaji wa neno la Mungu linapowafikia watu wamefika mahala wanayumba kuelewa Mungu yukoje. Lakini wapendwa watazamaji wangu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaeleza bayana upendo wa Mungu, wema wa Mungu, fadhili za Mungu, rehema za Mungu, mipango mikubwa kwa ajili ya wokovu wako wewe mwanadamu. Mungu huyu huyu anataka aishi pamoja na wewe milele na milele. Mungu huyu huyu anataka tuonane sura kwa sura, yeye na sisi, tumuone Mungu wetu. Wapendwa watazamaji wangu, huu ni upendo wa ajabu kwa ajili ya sisi wanadamu. Mungu anatupenda sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunapoendelea, tuliangalia sehemu ya kwanza, lakini sehemu hii ya pili inaeleza juu ya umuhimu wa kujifunza kitabu cha Ufunuo. Umuhimu wa kitabu cha Ufunuo kwa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Kitabu ambacho hakibagui dhehebu, hakibagui dini. Kitabu hiki ni kwa ajili ya wanadamu wote wote, kwa sababu sisi sote tumeumbwa na Mungu.
Na kwa sababu hiyo, mpendwa mtazamaji, unapaswa kumsikiliza Mungu wako aliyekuumba. Una haki kabisa ya kujua kwamba Mungu ana mpango gani kwa ajili yako. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha pekee sana. Wapendwa watazamaji wangu, umuhimu wake. Kwanza ni kitabu cha Ufunuo hutufunulia bayana siri za wokovu wa mwanadamu. Siri ya wokovu wa mwanadamu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, mikakati yote ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya kukuokoa wewe utaipata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha pekee sana, kitabu ambacho ni zawadi kubwa ambayo mwanadamu amewahi kuipata. Kitabu hiki ni cha pekee sana kwa sababu kinaeleza bayana mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu. Kila mtu anayezaliwa katika dunia hii, katika nchi hii, katika ulimwengu huu, tangu Adam mpaka leo, mpaka Kristo atakapokuja, kila mmoja amefungwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Haleluya! Kwa sababu Mungu yeye ameweka jinsi gani ya kukusaidia wewe mwanadamu, jinsi gani ya kuweza kupambana na shetani. Wakati mwingine wewe hujui, malaika wanashughulika na wewe. Wewe wakati hujui, Roho Mtakatifu anatenda kazi kwa ajili yako. Wewe hujui, nataka nikwambie hata makerubi kule mbinguni, maserafi wanahakikisha kwamba wewe wanakusaidia. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, huo ni wema wa ajabu wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mwanadamu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikurejeshe hapa kwamba kitabu hiki kinaeleza mpango wa wokovu kwa ajili ya kila mtu mbele ya Mungu, mbele za Mungu. Kila mtu, mpendwa mtazamaji, kila mtu, kana kwamba uko wewe peke yako duniani. Mungu anashughulika na mtu kana kwamba uko wewe mwenyewe duniani. Anafanya mambo yote na mikakati yote kana kwamba wewe hakuna mwingine. Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Haleluya, haleluya. Sasa katika kitabu cha Isaya 52 mstari wa 7 na wa 10 anasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Zayuni, Mungu wako anamiliki. Kitabu cha Ufunuo ndicho kinachotangaza kwamba Mungu ndiye anayemiliki, hakuna mwingine. Na wewe mwanadamu, Mungu amekukabidhi kwamba na wewe utamiliki dunia hii aliyokupatia. Haleluya! Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na nchi zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Tunaposoma kitabu hiki tutauona wokovu. Tunaposoma kitabu hiki tutaokoka. Tutaposoma kitabu hiki tutaurithi uzima wa milele. Haleluya! Kama kweli tukidhamiria, tukiwa na nia, tukisoma kitabu hiki tutaupata wokovu na tutaupata uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji wangu, hata ukisoma katika kitabu cha Matendo 4 pale mstari wa 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Yesu ndiye jina la pekee ambalo mwanadamu yoyote akimwamini huyu Kristo, akimwamini huyu Mwokozi, hatapotea, ataupata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe njia yetu ya wokovu ni kwa Yesu peke yake.
Sasa kitabu cha Ufunuo kinamweka wazi Yesu, kinamfunua wazi Yesu, kinaonyesha jinsi gani Yesu anavyoshughulika na wokovu wako. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 13 anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo. Mungu ametuchagua tangu mwanzo tupate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Kuiamini kweli, yani neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, unaona sasa kwamba kumbe Mungu ametuchagua sisi wanadamu. Ametuchagua kwamba kupitia yeye tupate wokovu, tupate kurithi uzima wa milele. Mungu anapokuangalia wewe mtu, anakuthamini sana, anakujali sana, na ndiyo maana anashughulika na wewe kana kwamba uko peke yako. Ufunuo Wathesalonike, tusome tena Wathesalonike 2 mstari wa 13 anasema, Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 13 anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika Roho na kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Kweli ni neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu ametuchagua. Mungu ametuchagua. Inawezekana wewe unasema mimi ni mwenye dhambi. Inawezekana unasema mimi ni mbaya. Inawezekana unasema kwamba mimi siendi kanisani, basi Mungu amenizila. Hapana, wewe umechaguliwa. Wewe umechaguliwa ili upate wokovu, upate wokovu kwa jina la Yesu. Haleluya! Kumbe tunapomfuata Yesu katika udhaifu wetu, katika ujinga wetu, katika hali yetu ya dhambi, tunapomwendea yeye anatukumbatia. Bwana asifiwe sana. Haijalishi una matope kiasi gani, haijalishi unaonekana unanuka kiasi gani, haijalishi wewe umejeruhiwa kiasi gani, Yesu yuko tayari kukupokea na kukukumbatia kwa sababu wewe ni wa thamani kwake. Mungu huyu ni mwema sana. Sasa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaeleza bayana jinsi Mungu anavyoshughulika na maisha ya mwanadamu. Na maisha ya mwanadamu. Mipango yote ya kumwokoa mwanadamu imefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, ulimwengu mzima, kitabu hiki kimefunua bayana. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoendelea kusoma katika mafungu mengine, utaona kama katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa kwanza, tutasoma haraka uone mibaraka mikubwa ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Anasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu, aliyeharibu nchi kwa uasherati wake. Utafahamu kupitia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kahaba mkuu ni nani? Ni mwasi, ni yule ambaye ameziacha sheria za Mungu, amekengeusha sheria za Mungu, na anaendelea kuwaharibu wanadamu duniani na kuwafundisha watu isivyo. Sasa kitabu cha Ufunuo kinamweka bayana ili wewe mwanadamu kwa huruma za Mungu upate kuokolewa, usiingie katika hila zake. Na ndiyo maana anasema amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake upaa juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketia katika kiti cha enzi, wakisema, amina, haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake Wote ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imemkuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'alayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Wapendwa watazamaji, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinamwandaa mwanadamu kupata wokovu, kinamwandaa mwanadamu kuurithi uzima wa milele, kinamwandaa mwanadamu, mpendwa mtazamaji wangu nayenisikia, upate kuhesabiwa haki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kitabu hiki ni cha thamani sana na kinamwonyesha jinsi gani Mungu alivyo na anavyostahili kupewa heshima zote. Wapendwa, wale wazee 24 ni watu ambao tutasoma habari zake. Hawa wazee 24 ni wakina nani? Sasa viumbe vilivyoko mbinguni vinamtukuza Mungu, si kwa sababu vimeamuliwa vimtukuzwe Mungu. Hapana, vinamtukuza Mungu ni kwa sababu wameonja upendo wa Mungu ulivyo katika maisha yao. Wameona wema wa Mungu na sifa zake zilivyo. Viumbe hivi vinamtukuza Mungu, na hata wanapoanguka na kusujudu mbele za Mungu ni kwa sababu tu wanaogopa na kuheshimu huyu Mungu aliyejaa upendo usio na kifani. Haleluya! Haleluya! Sasa utaona kitabu cha Ufunuo kilivyomfunua Mungu wetu, alivyo mwema, alivyo na upendo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya! Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu, kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa na ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa. Wapendwa watazamaji, mstari wa 10 anasema ukawafanya kuwa ufalme, makuhani. Yani Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo amewanunua binadamu ambao walikuwa katika hatari ya kupotea, hatari ya kupotea milele, lakini kwa damu ya Yesu Kristo wanadamu wameokolewa. Kwa damu ya Yesu Kristo wanadamu wanaopata uzima wa milele. Na ndio maana amesema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Wote tuseme amina. Na kila kiumbe kule mbinguni, mpendwa mtazamaji wangu, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Mpendwa mtazamaji wangu, kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kinaeleza bayana wema wa Mungu kupitia Yesu Kristo, kwamba amewakomboa wanadamu wa kila taifa, kila lugha, kila jamaa. Sasa kule mbinguni ni watazamaji, wanaona jinsi gani kazi ya Injili toka kipindi cha Adam mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Kazi ya injili ilivyokuwa ikipita, ikiwasababishia wanadamu wengi waweze kumpokea Yesu. Sasa mpendwa mtazamaji, malaika wanashuhudia, makerubi wanashuhudia, viumbe vingine katika sayari nyingine vinashuhudia, na ndio maana vinasema Mungu unastahili. Unastahili. Kupitia Yesu Kristo aliyechinjwa ameukomboa ulimwengu. Watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha wamekombolewa, nao sasa wanamiliki. Jamani, upendo wa Mungu. Kumbe kitabu hiki kinaeleza siri ya wokovu wa mwanadamu, jinsi atakavyoishi na atakavyookolewa na atakavyopata uzima wa milele. Kitabu chenye thamani kubwa, kitabu ambacho Mungu ametupatia na ametupatia ili sisi wanadamu tupate kuokolewa. Lakini pia kitabu hiki kinaeleza hatari inayokwenda kuikabili dunia. Mungu anayejua vyote, Mungu anayejua vyote, kupitia huruma zake ameona tufunulie sisi dunia itakavyopita na hatari zote zitakazokabiliana, kama ni vita, kama ni majanga, kama ni magonjwa, kama ni njaa, hatimaye mpaka Yesu anakuja. Basi kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kimeeleza bayana historia ya dunia na mambo yatakayokuja huko mbele yetu. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, ukisoma katika Ufunuo 1 mstari wa 3 anasema, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Wakati u karibu. Na ukisoma katika Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi 12, na mwingine malaika akasema, malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu. Sasa mpendwa, hii ni hatari ambayo kitabu hiki kimefunua bayana. Kinasema, na malaika mwingine watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, na katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Mpendwa mtazamaji wangu, anasema na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala wana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Wapendwa watazamaji, kitabu hiki kinajaribu kueleza hatari ambayo mwanadamu ataipata endapo atamsujudia yule mnyama. Mnyama ni utawala ambao umeanzisha sheria yake badala ya sheria ya Mungu. Sasa Mungu anatoa tahadhari akiwaambia wanadamu, mimi ndiye Mungu wenu niliyewaumba, mfuate maagizo yangu na sheria zangu na amri zangu, mpate raha, mpate amani, mupate uzima wa milele. Lakini kama utaendelea kushikilia sheria za mnyama, zitakuletea uharibifu mbele ya safari ya maisha yako, na hatimaye ukaukosa uzima wa milele. Mungu alikuwa akiwaonya sana wana wa Israeli kwamba mnapokwenda katika sheria zangu, mibaraka na neema itawapata. Lakini kama mtakengeuka, basi mtaingia katika shida na mateso. Kumbe Mungu anatupatia mambo mazuri ili sisi tuweze kwenda na hatimaye tuokolewe. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, wakati mwingine tuwe na busara, kwa sababu Biblia inatuonya. Mtu mwenye busara akionywa anashukuru Mungu, anashukuru kwamba amepewa kitu kilicho chema. Katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 3 anasema mwenye busara huyaona mabaya.
Mabaya ambayo tunasema yamo katika kitabu cha Ufunuo. Mungu ametutahadharisha mabaya utakayoyapata endapo utakwenda nje ya mapenzi yangu ni haya na haya na haya. Sasa mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, Mungu anatuonya kwamba tuwe na busara. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinakuandaa wewe mwanadamu kuangalia hatari zitakazoikabili dunia, na hivyo utafute mahala ambapo unaweza kuishi, mahala ambapo unaweza kutumaini na kutegemea ili upate ushindi, na ushindi wa kweli uko upande wa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinatuandaa kumpokea Yesu. Kinatuandaa kumpokea Yesu. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 44. Mathayo 24 mstari wa 44 anasema hivi. Mpendwa mtazamaji wangu, nakukaribisha sana. Anasema Mathayo 24 mstari wa 44, anasema Isaya, Mathayo 24 mstari wa 44. Naomba fungua Biblia yako haraka haraka. Mathayo 24 mstari wa 44. Mathayo 24 mstari wa 44. Angalia pale anasema hivi. Yes, 44. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 44 anasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Kumbe mpendwa mtazamaji, kitabu hiki pekee ambacho ni Ufunuo wa Yohana kinatuandaa ujio wa Yesu mara ya pili, kwa sababu hatujui saa wala muda, lakini kitabu hiki kwa sababu ni siri ya Mungu imetudokeza mambo kadha wa kadha ambayo yatatuashiria kwamba Yesu yu karibu kuja, na itatufanya sisi tujiandae kwa namna ya pekee sana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, tumwombe Mungu atusaidie. Umuhimu wa kitabu hiki pia inatusaidia kujua hila za shetani, hila za shetani, kwa sababu shetani hana jema na wewe, hana jema na wewe, anataka akuangamize mara moja. Anatamani kwamba usije ukaurithi uzima wa milele. Lakini kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeeleza bayana hila zote, mipango yote ya shetani alionayo, hata ile kutengua sheria ya Mungu imewekwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Uone sasa jinsi Mungu anavyotupenda. Mungu anatufunulia kwamba adui yako wewe mwanadamu ana mipango hii na hii na hii na hii. Sasa wewe ili uweze kukwepa mipango yake na zake, fuata njia hii, ufuate njia hii, shika amri zangu, maagizo yangu, utakwepa. Ndio maana Biblia anasema kwamba katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kumbe tunapopokea neno la Mungu linatuongoza kukwepa hila za shetani, kukwepa hila za shetani. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, utaona kwamba kumbe Mungu ana makusudi mema. Lakini pia jambo lingine la muhimu, Mungu amekusudia kupitia kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuturithisha uzima wa milele. Kuturithisha uzima wa milele. Mungu anataka tuishi pamoja na yeye milele. Unajua kwamba Mungu amekusudia kuifanya mbingu mpya na nchi mpya. Yeye kama Mungu akae na wanadamu. Haleluya! Akae na wanadamu. Sasa yote Mungu ameyaweka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Utaona umuhimu wake jinsi ulivyo mkubwa. Lakini mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinatuonyesha kazi alionayo Kristo kule mbinguni, kutuombea.
Kututetea, kutuongoza, kutusaidia. Anatuma malaika wake kila itwapo leo ili aweze kutusaidia. Ni kitabu tu cha Ufunuo wa Yohana kimeeleza bayana kazi ya Yesu ya kutusaidia sisi wanadamu ili tuweze kufikia na kupata ushindi mkubwa wa kishindo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, ona una umuhimu wa kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kama kweli unataka kwenda mbinguni, kama kweli unataka kumuona Mungu wako aliyekuumba, kama kweli unataka kuwa pamoja na Yesu, basi kuna haja kubwa ya wewe kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kilichoshehena mibaraka mingi ya ajabu kwa ajili ya kukurithisha uzima wa milele. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, nimeona umuhimu wa kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Naomba Yesu nisaidie. Hebu tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako. Tumeona mbaraka mkubwa ambao umeutoa kupitia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tupatie moyo huo, tupatie Baba akili hiyo, tupatie Baba nia hiyo, tupatie uwezo, tufunulie Baba, ili kwa unyenyekevu tuyajue yaliyo mapenzi yako kwa ajili ya wokovu wetu. Asante Yesu Mwokozi wetu, na katika jina la Yesu tunaomba hayo, amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Amina. Naamini mtazamaji umebarikiwa na sehemu ya pili ya ufunuo wa Yesu Kristo. Kaka Dickson.
Ninao ujumbe wa wewe ambaye umepata kushiriki na mimi kabla muda hujanitupa mkono. Moja kabisa naanza na Isaac Edward kutoka kule Karatu Arusha, anasema nimebarikiwa sana na mahubiri. Asante sana mwinjilisti Chikwanda. Hamjambo wana wa Mungu, tunawapata kwa vipindi vizuri. Anaitwa Mgasa wa Mwanza, anasema nimefarijika, nimejifunza na nimeelimika. Anaitwa Patrick Mkiwa kutoka Mafinga. Anasema uko sawa sana mwinjilisti. Yeye anaitwa mchungaji Magoso kutoka kule Tabora. Anaitwa Daudi Gikaro yuko Mara, anasema alo, mbarikiwe na Mungu kwa mafundisho mazuri sana. Haya, chapchapu anasema nakupata vizuri mwinjilisti. Yeye anaitwa Mwalimu Robinson Mtera yuko kule Maswale Sekondari, anabarikiwa sana. Asante. Anasema tunakupata vizuri mwinjilisti. Anaitwa mchungaji Sambawale kutoka mkoani Simiyu kule. Haya, Esther Seleman anasema nashukuru sana kwa mahubiri. Na huyu mwingine anaitwa anasema haya, sawa, ujumbe wake haujaeleweka vizuri. Anasema habari mtumishi wa Mungu, haya maneno yanampa shida sana. Je, anaomba kufahamu moja baada ya nyingine. Moja anayesema ni mvinyo, kileo, siki na divai. Anaomba ufafanuzi wa kila mojawapo. Kwa ujumbe huo sisi tunafikia tamati ya matangazo. Mtazamaji, asante kwa kushiriki na sisi. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi mpaka hapo ni tamati, tukushukuru na tukutakie usiku mwema. Kwa heri.